Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha Al-Qur'anul Karim. Leo insha Allahu Ta'ala tuko katika Suratul Ghashiyah. Suratul Ghashiyah vile vile ni suratun makkiyatun na aya zake ni 26. Suratul Ghashiyah ni sura ambayo kwamba ina maudhui mbili muhimu mbili. Ya kwanza inaeleza kuhusu alqiyama wa ahwaluha wa ahwaluha wa ma yalqaha alkafiru fiha min al'anai walbalai wa ma yalqaha almu'minu fiha min as-sa'adati walhana. Inayo maudhui mbili. Maudhui ya kwanza, hal ataka hadithul ghashiya, ni sura ambayo kwamba inaeleza kuhusu hali za siku ya Kiyama na ahwal, na yale mazito ya siku ya Kiyama na yale atakayoyapata kafir alomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, min al'anai walbala, katika mateso na balaa, wama yalqahu almu'minu fiha min as-sa'adati walhana, na yale ambayo kwamba atayapata mu'min katika hana, furaha, na katika saada, na katika kupumbaa, na katika starehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni hao. Na ya pili inaeleza al-adillatu wal-barahin ala wahdaniyati rabbil alamin wa qudratihi al-bahira fi khalqi al-ibli al-ajabiyya was-samai al-badi'ah wal-jibali al-murtafi'ah wal-ardi al-mumtaddati al-wasi'ah wa kulluha shawahidun ala wahdaniyati Allahi wa jalali sultanihi. Wa khutimat as-suratu al-karimatu bitadhkiri biruju'i an-nasi jami'an ila Allah subhanahu lilhisabi waljaza. Sehemu ya pili, Mwenyezi Mungu anatuonesha kudra yake, Mwenyezi Mungu anatuonesha uwezo wake, Mwenyezi Mungu anatuonesha uungu wake, jalal wa adhama wa rububiyya wa wahdaniya wa rububiyya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal ataka hadithul ghashiya ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, imekujilia wewe habari kubwa, habari ambayo kwamba taghsha nnas, inawaogopesha watu, wataummuhum bishadaidiha wa ahwaliha wa hiya yaumul qiyama, inawaeleza watu kuhusu makali na mazito ya siku ya Kiyama na shida ya siku ya Kiyama. Sumiyat ghashiya, imeitwa ghashiya liannaha taghsha alkhalaiqa biahwaliha wa shadaidiha, kwa sababu inawaogopesha waja kwa yale makali yake na kwa yale ambayo kwamba ni mazito katika siku ya Kiyama. Kwa hivyo yaumul qiyama ni siku nzito. Yaumul qiyama ni siku ambayo kwamba kuna ukali ndani yake. Yaumul qiyama ni siku ambayo kwamba kuna mabalaa makubwa ndani yake. Hal ataka hadithul ghashiya, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, imekufikia habari kali, habari kubwa, habari adhimu kwa siku ya Kiyama na shida itakayopatikana ndani yake na mabalaa yatakayopatikana ndani yake. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a, Nyuso siku hiyo ya Kiyama zitakuwa ni khashia, ni zenye kunyenyekea, ni zenye kuogopa kwa yale ambayo kwamba yataona, kwa ile hali ambayo kwamba itakuwa siku ya Kiyama. Lazima nyuso zitakuwa khashia, kwa sababu ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia maneno yake, limanil mulku al-yawm lillahi alwahid alqahhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha ufalme wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kudra yake mpaka siku kama hiyo, wujuhun yawmaidhin khashia, siku zitakuwa na khushu, nyuso zitakuwa na khushu', nyuso zitakuwa na tawadhu, nyuso zitakuwa na tadhallul, kwa sababu tuko amama qudrati llahi subhanahu wa ta'ala. Amilatun nasiba. Aya kama hii inawaeleza kufar, inawaeleza wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, nyuso zao zitakuwa zimechoka, nyuso zao zitakuwa zina taabu kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyafanya katika dunia, katika makosa na katika kuvuka mipaka na katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Amilatun nasiba, nyuso zitakuwa zina dhiki, nyuso zitakuwa zina tabu, kama yule ambaye kwamba amefanya kazi siku nzima, kazi ya tabu, kazi ya balaa, lakini hakuna malipo. Ndo kufar. Umeishi duniani mabala matupu, dhiki tupu, naenda kwa Mungu hutaki, ingia katika Uislamu hutaki, mfuate Mtume Muhammad hutaki. Amilatun nasiba, nyuso kana kwamba zimefanya kazi, nyuso zimebadilika, nyuso zina dhiki, nyuso hazina raha. Kwa nini ndugu yangu wataka kubaki huku? Ingia katika Uislamu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tasla naran hamia, nyuso kama hizi zitaingia katika moto wenye kuroroma kwa ukali, moto ambao kwamba hauna kipimo, moto ambao kwamba wenye kuchoma bila kipimo. Tasla naran hamia, katika moto tusqa min ainin ania, watanywishwa kutokamana na springs ambazo kwamba zina boil, watanywishwa kutokamana na ain source ambayo kwamba ina boil. Utakunwa vipi? Utakunwa vipi kinywaji ambacho kwamba kina boil, kinywaji ambacho kwamba kinatokota, kinywaji chochote kiwacho, iwe ni maji, iwe ni mchuzi, iwe ni chochote, uji, shurba, chochote hakinywiki. Tusqa min ainin ania, watu wa motoni watakuwa wakilishwa kinywaji kama hicho. Laisa lahum taamun illa min dhari', hawana chakula isipokuwa kutoka katika mti ambao kwamba ni mti wa sumu, mti wenye thorns, mti wenye miba. Walika vipi? Utalika vipi utiwe katika mdomo mwiba? Mwiba wa samaki, angalia namna unavyotupeleka mbio. Mwiba wa samaki, kef, mti ambao kwamba ni poisonous, alafu una thorns, utiwe katika mdomo, utakatika katika mdomo, na ukifika katika utumbo utakatakata the small intestines, the large intestines, utakutoboa toboa. Laisa lahum taamun illa min dhari' la yusminu wala yughni min juu. Chakula kama hichi hakitii mwili wala hakikati njaa. Chakula aina gani? Chakula chetu cha duniani ukila utanenepa, utajaajaa mwili, utakuwa na mashavu mashavu kama yangu haya, utakuwa kidogo una mwili mwili.
Na itakupatia afya, itakuondolea njaa, ukila utakuwa huna tena njaa. La yusminu wala yughni min juu. Lakini chakula hicho cha yauma alqiyama kwa watu wa motoni, la yusminu wala yughni min juu, haikujazi mwili wala haikutoi njaa. Ni siku nzito, ni siku ambayo kwamba itakuwa nzito kwa wale watakaomkufuru Mwenyezi Mungu. Tusiwe ni wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ikhwatal imani wal Islam, mambo haya hatuyawezi. Mambo haya, adhabu kama hini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatuiwezi. Amilatun nasiba tasla naran hamia tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wala yughni min ju'. Ikhwata al-imani wal-islam, hatuyawezi. Twendeni upande wa pili, tupatiane ni hope. Wujuhun yawma idhin naima, siku hiyo ya Kiyama, wujuhun yawma idhin naima, nyuso za waumini yauma alqiyama zitakuwa na bahja, zitakuwa na furaha, zitakuwa na uzuri, zitakuwa na nadhra, zitakuwa zimefunguka, kwa sababu walikuwa ni waumini. Taarifu fi wujuhihim nadhratan naim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Mutaffifin, utaona katika nyuso zao muonekano wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walikuwa ni waumini wa kweli. Kwa hivyo wujuhun yawma idhin naima lisaiha radhiya, ay liamaliha alladhi amilathu fi dunya wa ta'atiha lillahi radhiyatan mutmainna, kwa zile amali alizozifanya katika dunia za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mema ambayo kwamba yatampelekea kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa radhi, ataona naam, nilijibidiisha duniani, naam, nilifanya kila niwezalo duniani kumridhisha Allah na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu awezesha kufuata maamrisho yake. Basi wujuhun yauma idhin naima lisaiha radhiya, utaona matokeo yake. Matokeo yake ni gani? Fi jannatin aliya, katika pepo ya juu, jannat alfirdaus al'a, katika mabustani ya pepo, katika sehemu nzuri nzuri za pepo. La tasma'u fiha laghiya, hakuna maneno ya upuzi ndani yake, hakuna matusi ndani yake, hakuna uchafu ndani yake, hakuna udhi wa ndani yake, hakuna kero ndani yake. La tasma'u fiha laghiya, fiha ainun jariya, fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdhu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha. Katika pepo kuna springs za maji zinapita, utaketi katika thrones na makochi yaliyokuwa juu, maji, yani chochote unachotaka utakipata katika pepo. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, chochote mutakachokipata mutakiona, chochote mutakachokitamani mutaletewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii ni sehemu mbili ya kwamba kutakuwa na watu yauma alqiyama amilatun nasiba tasla naran hamia tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wala yughni min ju'. Alafu kuna upande wa pili wa watu, wujuhun yawma idhin naima lisaiha radhiya fi jannatin aliya la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdhu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha. Zote hizi utazipata katika pepo.
Mtaketi katika viti vilivyoinuka, mtaketi katika sehemu zilizoinuka, mtaketi katika starehe, chochote katika kinywaji mutapata, chochote katika maakuli ambacho kwamba mutakitamani mutakipata, kwa sababu muliishi duniani mukimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Ndio haya ambayo kwamba tulioyataja, chochote ambacho kwamba utakitamani utakipata, chochote katika neema ambacho kwamba utakitaka utakipata, kwa sababu ulikuwa na istiqama juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mbele anatuambia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, afala yanzuruna haula, hawaangalii hawa, wakamwangalia ngamia, kaifa khuliqat, namna alivyoumbwa na nundu yake na faida yake, na mikojo yake na faida yake, na nyama yake na faida yake, na maziwa yake na faida yake, na ngozi yake na faida yake, na uzuri wake namna alivyoumbwa, miguu yake namna ilivyoumbwa ili itembee katika desert, macho yake namna yalivyotiwa kope kubwa ili iweze kufukuza vumbi. Kama vile leo wasichana wetu na dada zetu na mama zetu nao watia kope kama ngamia, ndefu kama ngamia. Zile kope ndefu si uzuri wa binadamu. Kope za binadamu ni hizi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Zile kope ndefu, lengo na shabaha ni kuzuia vumbi. Sasa mkijipamba na kope mkienda harusini, mnataka kuzuia vumbi gani? Ile ni jamal amepewa ngamia, si wewe mwanadamu. Tuyawache hayo. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawaangalii hao walomkufuru Mwenyezi Mungu, hawaangalii hao ambao kwamba wanakiuka ukubwa na adhama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ngamia alivyoumbwa, uzuri wake na namna alivyoumbwa katika shakli yake, wakatoa ibra ya kwamba hii ni hawezi kufanya illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila samai kaifa rufi'at, na hawaangalii namna mbingu ilivyoinuliwa ikawa iko juu, namna Mwenyezi Mungu alivyoiumba mbingu. Saa hizi ni mchana, baadaye ni usiku, mbingu inatoka barafu ndani yake, mbingu inatoka mvua ndani yake, mbingu inatoka vitu kadha wa kadha ndani yake. Kwa nini hawaangalii? Wa ila samai kaifa rufi'at wa ila aljibali kaifa nusibat, hawaangalii namna jabali yalivyokitishwa katika ardhi. Kama tunavyoambiwa jabali ile tunaloliona juu ya ardhi, basi chini ya ardhi ni mara mbili yake. Kama jabali ni kilomita 1000 juu ya ardhi, basi chini ya ardhi ni kilomita 2000. Hawaangalii namna majabali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyakitisha katika ardhi. Wakachukua ni ibra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona hakuna zalazil. Ardhi ingekuwa hakuna majabali, kungelikuwa kuna ma-earthquake saa zote, lakini hikma ya Mwenyezi Mungu kueka majabali. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, na angalie namna ardhi namna ilivyotandazwa. Unaweza kupanda mimea ndani yake, unaweza kujenga ndani yake, unaweza kutembea ndani yake, kutengeneza mabarabara ndani yake, ukulima ndani yake, kulisha mifugo ndani yake. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, namna ardhi ilivyotandazwa, namna ardhi Mwenyezi Mungu alivyotusakhirishia.
Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha, Mwenyezi Mungu ameijalia ardhi ni dhalul kwa ajili yetu sisi. Tunaweza kufanya chochote tunachotaka juu ya ardhi. Tunaweza kujenga, tunaweza kubomoa, tunaweza kuzama, tunaweza kuzuka, tunaweza kupanda, tunaweza kulima, tunaweza kufanya kila kitu. Mwenyezi Mungu ameifanya ardhi ni dhalul, inatunyenyekea sisi, tunaweza kuiswarifu namna tunavyotaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad fadhakkir innama anta mudhakkir, wapatie mauidha, wakumbushe ya Muhammad, wakhofishe ya Muhammad, usihofu wala wasikubabaishe yale wanayokuambia. Wewe kazi yako ni kuwaedhea na kuwaongoza. Waambie ya kwamba yuko Mungu, Mungu ataka A, B, C, D. Waambie iko yauma alqiyama, yauma alqiyama ni A, B, C, D. Waambie iko siku atakufa, waambie baada ya kufa kuna alif ba ta. Fadhakir innama anta mudhakkir, wewe wakumbushe waja wangu, waambie kuna pepo na uzuri wa pepo ni hini, raha ya pepo ni hini, bustani za pepo ni hizi. Ili mupate bustani za pepo, ili mupate raha ya pepo, fanyeni kadha wa kadha wa kadha. Na uwaambie moto ni hunu, jiepusheni na moto. Moto kuna kadha wa kadha, kuna miroromo ya moto, kuna mashimo ya moto. Ili muepukane na mashimo ya moto, epukaneni na kadha na kadha na kadha. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim musaitir, wewe si kontrola wao, wewe si mwenye kuwa control wafanye, watafanya nini ama hawatofanya nini. Kazi yako ni kuwaongoza, wewe si mwenye kuwa control. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar, ay lakin man a'rada anil wa'dhi wat-tadhkiri wa kafara billahi al-ali al-kabir. Hakika ay lakin man a'rada anil wa'dhi wat-tadhkir, lakini yule ambaye kwamba atakiuka akatae na asifuate yale ambayo kwamba umemwambia yatatokea, yale ambayo kwamba umemwahidi yatatokea, wakafara billahi al-ali al-qadir, na akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayu'adhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, Mwenyezi Mungu atamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa sana. Illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-adhab al-akbar. Kwa hivyo ya Muhammad, fadhakkir innama anta mudhakkir, waeleze watu kuhusu dini, waeleze watu kuhusu Mungu, waeleze watu kuhusu mtume, waeleze watu kuhusu pepo, waeleze watu kuhusu moto. Waambie watu ukifanya kadha wa kadha utaingia peponi, ukifanya kadha wa kadha utaingia motoni. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Baada ya kufanya hivyo ushamaliza kazi yako, hauwezi kuwa kontroli tena wao. Ushawaeleza, ushawakumbusha. Sasa ni jukumu lao kukusikiliza na kutokusikiliza. Basi wale ambao kwamba hawatokusikiliza, illa man tawalla wa kafar, wale ambao kwamba hawatokusikiliza wakakufuru, wakakupinga, wakaenda kinyume, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu adhabu kubwa. Ay fayuadhibuhu Allahu binari jahannam addaim adhabaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu adhabu ya moto ambayo kwamba ni adhabu ya milele. Inna ilaina iyabahum, hakika wao kwetu sisi ni marejeo yao baada ya kufa kwao. Thumma inna alaina hisabahum, kisha kwetu sisi ni hisabu yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, usibabaike, fanya kazi yako, wawache wakutusi, wawache wakusimange, wawache wakufanyie kila aina ya kejeli. Fadhakkir innama mudhakkir lasta alayhim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.